Naam, habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G kama ilivyo ada. Ukiona mimi nimekaa upande huu na maanisha nikiwa kama mwongoza kipindi, basi Uncle G anakuwa ni mchambuzi wa masuala yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyajadili hapa, lakini hatimaye tumerejea, tuko ofisini mwezi wa 7 mwaka 2022. Basi tupo ndani ya studio zetu za Simamia TV maeneo ya kata ya Kabanga, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera, nchi ya Tanzania. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa?
Naona uko vizuri baada ya kurejea sasa kwa safari ndefu ya kutoka sehemu uko mbali Dar es Salaam na kupita mikoa kadhaa.
Niko sawa kabisa.
Okay. Na leo bwana mtazamaji, mjadala mkubwa ni kuhusiana na swala zima la matukio ya kikatili, lakini matukio ya kustaajabisha kabisa ambayo yanaendelea hapa katika nchi yetu Tanzania. Bwana, tukio hili linamhusisha kijana mmoja na limekuwa ni tukio ambalo kwenye media mbalimbali na mitandao ya kijamii likigusa hisia za watu mbalimbali. Ngoja nikupe kwa ufupi kidogo, alafu Uncle G atatuchambulia kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyo. Tukio lenyewe linasema kwamba mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kisutu imeshindwa kuanza usikilizwaji wa kesi ya kukutwa na viungo vya binadamu hususan sehemu za siri za kike baada ya shahidi upande wa mashtaka kushindwa kufika mahakamani. Yaani shahidi wa wale ambao wametoa mashtaka wameshindwa kufika. Lakini sasa kesi hii inasema kwamba kesi hiyo ambayo inakabiliwa na mkazi wa Maswa, huyu mwenyewe ni mkazi wa Maswa mkoani Shinyanga, kutoka mkoa wa Shinyanga, ni mkoa jirani kutoka hapa Kagera, ambaye kwa jina lake ametambulika kama Salumu Nkonja mwenye umri wa miaka 23. Ni kijana mdogo kabisa ambaye inasemekana kesi hiyo ilipangwa kuanza kusikilizwa huko siku ya Jumanne, yani leo, na lakini baadaye imeshindikana. Sasa mshtakiwa huyo inasemekana Nkonja anakabiliwa na mashtaka kadhaa 11 yakiwemo kukutwa na viungo vya binadamu ambapo zikiwemo sehemu za siri 5 za kike. Amekutwa na sehemu za siri za kike 5. Yani inamaanisha hawa ni binadamu watano tofauti. Sasa amekutwa na sehemu za siri zake hizo 5, lakini vile vile amekutwa na mafuvu mawili ya kichwa cha binadamu na nyara za serikali. Tunaanzia hapo. Uncle G, umesikia kwa uzuri tukio zima kwamba kijana amekutwa na sehemu nyeti, sehemu za siri za kike 5 na mafuvu mawili ya binadamu na nyara zingine za kiserikali, na ni kijana mdogo kabisa, ana umri wa miaka 25. Ni kijana ambaye anatarajiwa kuingia kwenye kuijenga taifa letu la Tanzania. Unazungumziaje kwanza matukio kama haya, hususan tukianza na hili tukio ambalo ndo mjadala mkubwa kwa leo hapa kwetu studio?
Ni kweli kabisa ni jambo la kusikitisha kwa kijana mwenzetu, kwa sababu kijana anategemewa, ndo mwenye nguvu, ndo mwenye kulijenga taifa kwa wakati huu ambapo anakuwa na umri huo wa ujana. Kwa hiyo anapokumbwa na tatizo kama hili au tukio kama hili ni aibu kubwa sana, lakini inasikitisha zaidi kwa sababu kiungo chochote kile cha binadamu ni makosa kukutwa anacho binadamu mwenzake. Umeona? Na ndio maana hairuhusiwi kukutwa na kitu kama hicho, kwa sababu unapokutwa na kitu kama hicho moja kwa moja, iwe ni wewe ambaye ulihusika kukitoa kwa binadamu mwenyewe au ulikinunua kwa mtu, bado pia haiwezi kutengeneza taswira nzuri. Na ndio maana tunaona hata ilivyotokea hivi karibuni swala la kule Zimbabwe la vidole lilipigwa vita sana kupingwa lisiendelee kama lilikuwepo au kama ilikuwa ni uvumi basi ipite hivyo, kwa sababu katika vitu ambavyo vina uthamani ni kiungo cha binadamu, na ndio maana kisheria binadamu hata anapopoteza maisha, anapofariki, lazima azikwe chini, sehemu ambayo hawezi kuona, kama sehemu ya kuheshimu kwamba huyu ni binadamu, tofauti na vitu vingine kama kuku, kama ng'ombe wanachinjwa tunakula, labda tu amekunywa sumu ndo huwa mara nyingi wanazikwa, lakini kama ni mzima anachinjwa na watu wanakula nyama.
Wanakunywa supu. Sawa, Uncle G, tukio hili bwana ni kijana ambaye anatokea kanda ya Ziwa.
Bwana Salumu Nkonja. Lakini kanda ya Ziwa imekuwa na matukio haya mengi sana, matukio ya ajabu, matukio mara huyu kampiga risasi huyu, mara matukio ya wivu, lakini limekuwa tukio lingine. Sasa kwa upande wa kanda ya Ziwa, labda hususan ni nini ambacho kutokana na sisi wenyewe tupo kanda ya Ziwa na tumekuwa tukishuhudia matukio kadhaa, wewe unadhani kwa nini imekuwa ni kila siku ni kanda ya Ziwa? Kwa sababu tumesikia matukio mtu kapigwa risasi kampiga mke wake, ni Mwanza, kanda ya Ziwa. Ili sasa huyu kijana ambaye anashtakiwa Bwana Salumu Nkonja naye anatokea Shinyanga. Unazungumziaje matukio haya na inaonyesha picha gani kuhusiana na matukio kama haya hususan kwenye kanda ya Ziwa?
Labda Mwafrika niseme sio kanda ya Ziwa, labda nikasema ni Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mambo kama haya yanahusishwa zaidi na imani za kishirikina, kwa sababu hata huyu mtu ungekutana naye wewe live, ukakutana naye ukimuuliza kwa nini ana hivyo viungo, angekwambia alishauriwa labda afanye hivyo ili apate pesa kwa njia za kishirikina. Kwa hili sio swala la kanda ya Ziwa, ni swala la Waafrika. Yaani mtu yoyote au watu ambao wanaamini katika imani za kishirikina hawaoni ajabu kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hili ni swala la kishirikina zaidi. Na kama ulivyoniuliza inaleta picha gani? Inaleta picha mbaya. Inaleta picha mbaya. Kama nakumbuka miaka ya nyuma tulisikia kulikuwa na watu wanachuna ngozi za binadamu, unaona. Lakini hapa kati tukasikia kuna watu walikuwa wanauza, wanatafuta viungo vya binadamu kama albino, mara nyingi tulisikia miaka ya hapo nyuma. Lakini sasa hivi haya matukio kutokana na serikali, haki za binadamu kupigia kelele haya mambo, sasa hivi yanafanyika kwa usiri mkubwa sana. Kwa hiyo mtu anapokutwa na sehemu za siri 5, maana yake kuna watu watano tayari wameshapotezewa maisha, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba mtu ametolewa sehemu za siri na baada akabaki yuko hai.
Lakini Uncle G, hivi unapataje ujasiri? Yaani unaua alafu ukate sehemu za siri. Yaani huu ujasiri huwa tunaupata wapi? Kwa sababu Watanzania wengi asili yetu tunaamini ni watu wakarimu, watu wenye upendo, watu ambao wana hofu pia ya Mungu, kwa sababu japo kwa serikali inasema haina dini, lakini wapo watu waliopo ndani ya serikali ambao wanaongozwa na wanaongoza wana dini zao. Kuna dini za Kikristo, Waislamu na wengineo. Wanapata wapi hizi nguvu, hususan mtu kama kijana miaka 23 ni kijana mdogo sana.
Unajua Mwafrika vijana ndio wanaokumbwa na mambo mengi sana. Na ukiangalia vijana ndio watu ambao wanatafuta fedha kwa spidi kubwa sana kuliko hata wazee au watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana walio wengi kwa umri wa sasa hivi, tupo katika umri wa vijana ambao wanaamini katika mafanikio bila kujua mafanikio yanapatikana vipi. Kwa maana kwamba mtu anawaza kupata pesa. Kwa hiyo kama kishawaza pesa, akili yake ni pesa. Kwa hata kuua hataona kama ni kitu cha kutisha, ataona ni kitu cha kawaida. Na isitoshe Mwafrika, swala la kazi kwa vijana wengi kwa sasa hivi wanakuambia limekuwa gumu. Kwa mtu anaangalia amekaa nyumbani, amekaa kizembe, amekaa hana shughuli yoyote ya kufanya. Kwa anachokifanya anaona ni bora hata afanye tukio la ajabu ila afanikishe malengo yake. Lakini shida inakuja sio vijana tu. Mimi sitaki kuamini kwamba kijana wa miaka 25 hivi viungo ambavyo alivichukua kwamba alikuwa anaenda kumuuzia kijana wa miaka 25. Maanake huu ni mtandao mkubwa ambao alikuwa anawapelekea watu kuwauzia vile vitu ambao inawezekana ni watu wazima. Kwa hiyo hili sio tatizo la vijana peke yao, ni jamii kwa ujumla kusimama kidete kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanamalizwa katika jamii, hususan ni jamii ya Watanzania ambao wanaamini Mungu yupo kupitia dini mbalimbali.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G kwa ufafanuzi mzuri ambao naamini umeshiba. Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia muda huu ndani ya Simamia TV, anaweza akasubscribe hapo akaweka maoni yake vile vile. Lakini vile vile sio mbaya kama ikiwa una tukio lako, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambayo inapita hapo chini ya Simamia TV. Basi ukipiga hiyo ndio namba yetu ya ofisi, unaweza kuhudumiwa. Ila kwa watu ambao wanakuwa na sherehe mbalimbali, nikimaanisha harusi, ukiwa na matukio inamaanisha sherehe nyingine Kama sherehe ya kuzaliwa, una kipaimara, send off na vitu vingine vyote. Tutafute kwa kupitia namba yetu hiyo, Simamia TV tunapatikana na gharama zetu ni nafuu kabisa. Tuna vifaa vya kisasa na huduma zetu ni nzuri, hatubahatishi. Asante, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G na hii ni Simamia TV.